Kwenye chakula hai ni marufuku kutumia sukari. Sukari ni kitu kibaya, lakini lazima tupate mbadala kwenye mapishi yetu. Na kwenye mapishi, date syrup au utamu wa tende ni mzuri sana kwa sababu unatumia tunda kama tunda. Na date syrup au huu utamu wa tende unafanya kazi nzuri, ni bora kuliko hata asali. Na hapa tutajifunza jinsi ya kutengeneza date syrup kwa ajili ya mapishi. Unachotakiwa kuwa nacho ni tende zenyewe. Hakikisha unapata tende ambazo hazijaongezwa sukari wala hazijaongezwa asali. Ukitaka kuzijua, mara nyingi zile tende za kwenye mapaket huwa zinakuwa zimeongezwa vitu. Ukipata zile tende za kupima inakuwa ni nzuri zaidi. Ni rahisi kuweza kupata ambazo hazijaongezwa kitu chochote, au unaweza ukamuuliza muuzaji akakusaidia kupambanua. Kwa hiyo unahitaji kwa kiasi uwe na kikombe kimoja cha tende ambazo hazijaongezwa kitu chochote. Alafu unahitaji kuwa na maji ya moto ambayo pia yatasaidia kwenye kuloweka hizo tende ili ziweze kulainika kabla ya kuzisaga. Kwa hiyo kiasi cha tende kinatakiwa kiwe sawasawa na kiasi cha maji. Kwa mfano hapa mimi nimetumia kikombe kimoja cha tende, alafu pia nimetumia kikombe kimoja cha maji ya moto. Kwa hiyo kikombe kimoja cha tende, kikombe kimoja cha maji ya moto. Kwa hiyo kama ukitaka kutengeneza nyingi, unafanya hivyo hivyo, unaongeza kiasi. Kama ukitumia vikombe 6 vya tende, utumie pia na maji ya moto vikombe 6. Unaloweka kwa lisali moja. Ni vizuri ukatumia chombo ambacho hakipitishi joto kirahisi ili tende iweze kulainika vizuri. Baada ya lisali moja, hamisha mchanganyiko wako huo kwenda kwenye blender, alafu saga hadi iwe laini kabisa. Alafu sasa unaweza ukaongeza vitu vingine vya kuongeza ladha, kama unaweza ukaongeza limao, unaweza ukaongeza limao kulingana na ladha yako unavyotaka. Kwa mfano mimi kwenye hiki kiasi cha kikombe kimoja na kikombe kimoja cha maji nimeongeza kama kijiko cha chai hivi cha limao kulingana na ladha ambayo mimi naipenda. Kwa hiyo unaweza ukaongeza zaidi au ukaongeza kidogo au usiweke, bado ni sawa. Kwa hiyo baada ya hapo unahamisha huu mchanganyiko, unaweka kwenye chombo ambacho hakipitishi hewa. Kwa mfano kama ni kopo au ni chombo chochote ambacho hakipitishi hewa, alafu unaweza ukaweka kwenye friji. Inaweza ikakaa kwenye friji kwa wiki 2 mpaka wiki 3 ikiwa bado inafaa kutumia.